Nchini Tanzania, mwanasiasa mkongwe nchini humo Dr. Wilbrod Slaa anashikiliwa na jeshi la polisi akikabiliwa na makosa ya uhaini. Hayo yanajiri ikiwa ni siku chache tangu mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kutamka kuwa kuna Watanzania wenye nia ya kumpindua Rais Samia Suluhu Hassan. Florence Majani anaripoti zaidi.
Aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden na mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania, Dr. Wilbrod Slaa amekamatwa nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam akikabiliwa na makosa ya uhaini. Akizungumza na DW, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro amekiri kuwa jeshi hilo linamshikilia Dr. Slaa, lakini akaahidi kueleza kwa kina baadaye. Wakati huo huo, wakili wa Dr. Slaa Dickson Matata amesema mwanadiplomasia huyo alikamatwa jana mchana na akapelekwa kituo cha polisi cha Mbweni jijini hapa, na baadaye polisi walikwenda kumpekua nyumbani kwake majira ya saa 8 mchana. Kwa mujibu wa wakili Matata, Dr. Slaa alipelekwa kituo cha polisi cha Oyster Bay ambako alihojiwa kwa makosa ya uchochezi.
Wakati tunasubiri mchakato wa dhamana, aliyekuwa anaandika maelezo akarudi na maelekezo mengine kutoka kwa mabosi wake kwamba anatakiwa chukue maelezo kwa kosa la uhaini. Napozungumza alilala pale na yuko pale mpaka sasa.
Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, mtu yeyote aliye ndani ya nchi na kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa na hatia ya kosa la uhaini na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Pamoja na Dr. Slaa, wengine waliokamatwa ni wakili Boniface Mwabukusi na mfuasi wa Chadema Mdude Nyagali, ambao wamekuwa wakiupinga mkataba wa uwekezaji kati ya bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Dakika chache kabla ya kukamatwa kwa Dr. Slaa, alikuwa moja kwa moja kwenye mjadala uliokuwa ukiendeshwa kwa njia ya mtandao wa kijamii wa Clubhouse na alisikika akisema,
Nimepata wageni, maaskari wameingia nyumbani kwangu, bado sijaongea nao, lakini naomba niseme neno moja kabla sijawasikiliza.
Akizungumzia kamata kamata hiyo, askofu mkuu wa kanisa la Moravian nchini Tanzania na mtu wa karibu wa Dr. Slaa, Emmaus Mwamakula, amesema
Makosa yale waliowapa ya uhaini ni ya kubumba, ni ya kubambika. Ina maana kwamba serikali imeshindwa kujibu hoja za wananchi kuhusu mkataba wa bandari ambao unalalamikiwa.
Agosti 10 mwaka huu, Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ilitupilia mbali kesi iliyofunguliwa na mawakili wanne wakiupinga mkataba wa bandari na kampuni ya DP World ya Dubai. Saa chache baadaye, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura alitangaza na kuwaonya wenye mipango ya kumpindua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Florence Majani wa DW, Dar es Salaam.